Pablo Ganet scored from a
Equatorial Guinea walipoteza mkwaju wa penalti mapema sana, hasa ule mshambulizi ambaye ndio mfungaji bora
Kwa penalty mapema sana. Sure. Na ana magoli matano, anataka awe top scorer na wakampa nafasi.
matano hadi sasa. Naam.
Naam.
Wasemaje kwamba pengine kupoteza penalti ile mapema ndio pengine kuliwaponza ama vipi?
Iliwatoa mchezoni kwa sababu kumbuka walikuwa na kadi nyekundu na mna kadi nyekundu akapata tuta la penalty. Ilikuwa ni njia rahisi sana ufunge penalty kisha wawe na game management. Mkiwa na bao moja ikifika dakika 80 mnaweza zuia mpaka dakika ya mwisho. Kwa sababu Guinea ina wachezaji wale ambao ni wakali sana kuingia kwenye sanduku na kutafuta magoli. Lakini baada ya kupoteza penalty walikuwa chini ya shinikizo, wakaanza sasa ku attack pia kutafuta bao. Na kule ku attack wakawapa nafasi Guinea na ile pengo.
Wakaacha pengo huku.
Na kilichouma ni kwamba walifungwa bao dakika za jioni kama bado sekunde 20 twende muda ziada.
Manake bao liliingia hivi hata hakupata nafasi ya kurudi.
Hii yani hata kurudi kuwanja refa akamaliza sherehe kule na ilikuwa ni timu ukiangalia ilivyocheza katika hatua ya makundi ilikuwa timu ambayo ingefika mbali.
Jamaa piga sherehe kule kidogo
Alafu wote ni majirani. Ni taifa ambalo lina watu nusu milioni. Lakini unaangalia walivyocheza wanajituma kuonyesha kwamba nusu milioni wanajiamini.
Unajua kusema watu nusu milioni alafu Kenya bwana.
Hata Nairobi tunawashinda.
Nairobi ni kubwa kuliko
Nairobi tunazungumzia zaidi ya milioni 2. Sasa tunazungumzia
Nairobi ni kubwa. Najaribu kutafuta eneo ambalo ni dogo. Kiambu ni kubwa.
ni kubwa kuwashinda.
Nafikiri labda pengine Lamu, kaunti ya Lamu
Lamu pia nafikiri ukiangalia kaunti nyingi za Kenya zinawashinda.
zinawashinda.
Kwa hivyo ni kitu ambacho nafikiri walikuwa wameenda vizuri kabisa, lakini ile kadi nyekundu iliyotoa mchezoni, kupoteza penalty kuwatoa mchezoni. Nafikiri pia kitu kingine ambacho inafaa makocha wanafanya, mtu akiwa mfungaji bora tusimpe mzigo kwamba aongeze, hiyo ilikuwa pressure.
Wampiga pressure sana Lakini bro, unaweza kuwa labda ndiye aliamua, yeye ndiye nahodha.
Ndio alikuwa
Akaamua hii pressure wacha mimi nibebe mwenyewe.
na walikuwa wanataka tu au top scorer.
Alafu pia kuna hiyo shinikizo.
Lakini halikutokea. Mpango wa Mungu pia ni tofauti. Ukiangalia Mungu pia na mpango wake, lakini nafikiri wamejituma. Kuna kitu ambacho nafikiri kwamba katika mashindano wakiondoka hapa leo, wakirudi nyumbani ile drawing board wataanza kuangalia ni wapi tulikosea. Tukienga wakati mwingine tukiingia katika mashindano atatumia mbinu gani kusonga mbele.
Guinea itafika wapi?
Guinea nafikiri ni timu ambayo ina wachezaji wazuri.
Ubashiri wako.
Kina Naby Keita, ingawa katika historia yao ni mara ya kwanza pia Guinea wanaingia katika hatua kama hii ya robo finali, hawajafika pale.
Katika raundi robo finali aso, maana katika robo finali.
Kwa hivyo nafikiri kwamba wanataka kujitangaza kwamba wanaweza piga hatua kwa sababu wanakutana na Kongo. Na Kongo ishashinda ile taji mara mbili. Kwa hivyo wana experience. Naam.
Naam, Misri vigogo mabingwa wa awali hawa miaka ya awali walibanduliwa nje na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Timu hizi mbili zilitoka sare bao 1-1, mchuano ambao baada ya muda wa nyongeza na kila kitu ukasalia vivyo hivyo tu, sare ya 1-1 ukapelekwa hadi matuta ya penalti ambapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikatoa ushindi mabao 7 mabao.